Na tukisema sisi wote kwa sauti kubwa, Mwenyezi Mungu anasikia. Maombi yetu haya Mwenyezi Mungu amesikia, na kama amesikia atatujibu namna ambavyo tumemuomba. Tumemwomba amani, tumemwomba tuishi kindugu kama yeye asemavyo, nimewaleta tofauti katika hii dunia ili niweze kuwatambua. Kwa hiyo utofauti wetu wa jinsia, wa makabila, wa dini, sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, Adamu na Hawa. Tunatakiwa tuishi siku zote kwa kupendana, kuheshimiana, lakini kubwa tuweze kulitunza taifa letu zuri tulilopewa na Mungu. Tunasoma sana vitabu vya dini, huwa tunasoma historia za dini. Mimi huwa natafuta maandiko duniani kote, hivi hii bustani ya Edeni inayozungumzwa iko wapi? Siku zote nikijumlisha nikitoa, ninaona bustani ya Edeni ni Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Vijito vinavyotiririka viko wapi? Wanyama wazuri wako wapi? Waumini wazuri wako wapi? Mtu wa kale alipatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tutakuwa wajinga na wapumbavu mbele za Mungu kama ametupa hii dhahabu tunaenda kuichezea.